Lakini ningine niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa ndugu IGP, mkuu wa jeshi la polisi nchini, ndugu yetu Afande Muliro, kamanda wa jeshi letu la polisi kanda maalumu ya jiji la Dar es Salaam, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, mkamateni Mwaipopo popote alipo, hata kama yuko juu ya mti, mkamateni Mwaipopo. Huyu tayari imeshakuwa ni shida kwenye taifa letu kwa kuropoka kwamba ana kikosi cha mbwa mwitu ambacho kitawatairi watu bila ganzi. Eti anadhani kwa kufanya hivyo ndio amemtetea rais wa nchi, ndio ametetea amani ya nchi, wakati ndio kwanza amechochea vurugu. Taifa letu linatambua utaratibu wa kufanya maandamano umewekwa. Haiwezekani mtu akatoka huko akafanya vurugu halafu akasema ni maandamano. Kwa Mtanzania anayejielewa, hakuna Mtanzania atakayeandamana tarehe 7 mwezi wa 7. Hakuna, hakuna, hakuna Mtanzania atakayeandamana, huyo hayupo. Isipokuwa sasa hawa vifurugobe wanaojipendekeza wakidhani kwa kauli zao eti watapata vijisenti, wanasababisha kuteteresha amani ya nchi yetu. Leo hii kama atatokea Mkristo na yeye aseme na yeye anaitetea nchi yake kwa kuhakikisha anatengeneza vikundi vya kigaidi vya kuhakikisha yeyote atakayeandamana kufanya maandamano haramu tarehe 7 auawe au akatwe katwe. Waislamu wakiongozwa na Mwaipopo wana kikundi chao, na anatokea Mkristo mwingine na yeye anasema anatetea amani ya Watanzania, anatengeneza kikundi chake na yeye. Je, amani tumeitengeneza ama tumeiharibu? IGP wetu, kiongozi wetu, afande wetu, mtumishi wa umma wetu, tunakuomba kwa unyenyekevu, tafadhali akamatwe Mwaipopo, akakitaja hicho kikundi cha mbwa mwitu na aeleze nani amemtuma kusema maneno ya kuhatarisha amani ya taifa letu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wetu Shekhe Nurudini Muhammad Kishki, nimeona ni nafasi muhimu sana kuleta ujumbe huu kwako mfupi. Tunafahamu kwa hekima na mapenzi yako uliwapenda wahadhiri wa dini mbalimbali na unaendelea kuwapenda mpaka wakati huu, na ukaweza kukubali kuwa mlezi wa wahadhiri wa Kiislamu. Ingawaje yumkini wahadhiri ambao wamejikusanya na wakaita ule umoja wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ni wale wahubiri wa debate, kwa maana midahalo, dawa linganishi, ndio ambao umeweza kuwajenga kwa ukaribu zaidi. Lile ambalo nataka kulisema shekhe ni kwamba kuna jambo ambalo yumkini linaweza kuleta athari ya thamani ulioitengeneza kwa miaka. Sasa hivi tu ieleweke kwamba Al-Hikma Foundation sio taasisi tu ambayo inaonekana ina mrengo wa dini ya Kiislamu na taratibu zake zote, bali ni taasisi inayotegemewa na umma wa Watanzania bila kujali dini zao. Kwa maana sasa kuna watu wanaitazama kama ni icon ya kibinadamu zaidi. Mfumo ni wa kidini, lakini dhahiri kuna wasiokuwa Waislamu wanaona kabisa ni dira. Na hapa sasa kwenye wasiokuwa Waislamu ndipo shekhe pamoja na taasisi kwa ujumla mlipotengeneza watu kuifuatilia zaidi. Sasa shekhe, miongoni mwa watu ambao wewe ndio mlezi wao ni watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kutengeneza chuki dhidi ya wasiokuwa Waislamu. Yuko mmoja katika wahadhiri hao wanaotengeneza jumuiya unayoilea, aliwatangazia Watanzania kwamba atawakata vichwa yeyote atakayeandamana. Yeyote atakayeandamana. Kuandamana kwa kuzua vurugu si jambo zuri, halikubaliki kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Lakini kama kiongozi wa kidini inakuwaje tena wewe kama mhadhiri kuwatangazia watu kwamba eti utakuja kukata vichwa? Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Islamophobia, kwamba kuna watu wamejenga uoga dhidi ya Uislamu kwamba Uislamu ni dini ya kukatakata, dini ya kuwaua, tofauti na asili ya jina lenyewe la Uislamu. Leo wakati mashekhe wanatoa elimu kwamba Uislamu hauko hivyo, anatokea mhadhiri wako Sheikh Kishki ambao unamlea katika jumuiya akawatangazia umma kwamba
Yeyote atakayefanya hivyo atakata vichwa. Kwa mamlaka ipi na kwa namna ya dini ipi anayoiwakilisha yeye? Lakini Sheikh Kishki, hivi karibuni yuko mtu ambaye pia aliwahi kuja kutaka msaada kuanzisha mdahalo linganishi, kutaka msaada kutoka kwako. Huyu mtu anaitwa Mwaipopo, alikuja kwako ukampokea na tukaona video ukiwa pamoja naye. Huyu naye hivi karibuni ametamka ana kikundi chake, kikundi ambacho kiko tayari kwa yeyote atakayeandamana katika hiyo tarehe 7. Yeye kikundi anacho cha kuhakikisha anawatairi watu bila ganzi. Sasa nchi yetu ina jeshi la polisi, Sheikh Kishki. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Mhalifu hahukumiwi kwenye mikono ya watu, mhalifu anahukumiwa mahakamani. Inakuwaje leo sisi Waislamu tuonekane tumetengeneza vikundi vya kwamba sisi tujihakikishie kwamba wote watakaokiuka utaratibu wa kinchi, sisi na vikundi vyetu tunakwenda kuwaadabisha? Leo tafsiri ya watu inasema Waislamu wanayafanya yote haya, Sheikh Kishki, ni kwa sababu rais wetu ni Muislamu.